Kuzungumza mwanamme na mwanamke mambo yanahusiana na mambo ya wata. Tayari haya mambo kwa mtu aliyehirimia hija kwa wakati ule inakuwa hayatakiwi. Hata mtu kama ni mke, basi wasije wakakaa wakaanza kuzungumza manake mie na hivi na hivi na hivi na hivi na wasizungumze masuala haya. Lakini pili, iktisabi sayiati, kufanya jambo baya. Iktisabi sayiati, kufanya jambo baya lolote lile ambalo ni baya kisheria na hata kiakili, muhrim hatakiwi kufanya. Waktirafi almaasi, na kufanya maasi, allati, maasi ambayo takhruju almar'u an ta'ati llahi, yanamtoa mtu kwenye taa ya Allah. Iktisabi sayiati, kufanya mambo mabaya. Waktirafi almaasi, na kufanya maasi, allati, ambayo takhruju almar'u, yanamtoa mtu mambo hayo, an ta'ati llahi, kwenye taa ya Allah. Ukifanya unaambiwa umetoka katika taa ya Allah, hatakiwi muhrim kuyafanya hayo. Lakini tatu, almukhasamatu ma'a rufaqai, kugombana, kuhasimiana, kugombana, mukhasama, kugombana, mufaala katika musharaka. Mukhasamatu ma'a rufaqai, kugombana, kujadiliana, kufanya mijadala pamoja na marafiki zake, wal khadami, au na watumishi wake, wa ghairihim, na wengineo. Shahirimia hija, mambo ya mijadala jadala ya kijingajinga. Ikiwa unajadiliana na rafiki yako au mtumishi wako mfanyakazi, basi hakuna kujadiliana, kufanya mijadala ile iliyokuwa haina maana. Hapa tufahamiane, sio kila mjadala ni haramu. Kuna mijadala ni halali hata kama ulikuwa umehirimia hija. Ile mijadala ambayo ni ya kisheria ya kumbainishia mtu haki, hiyo mtu hajakatazwa. Wal aslu, na dalili fi tahrimi hadhihi al-ashiyai, inayoonyesha uharamishwaji wa mambo haya, kaulullahi ta'ala, ni kauli ya Allah mtukufu inasema, faman faradha fihinna alhajja, faman, yoyote ambaye faradha, atakayenuia, fihinna, katika miezi ile ya hija, alhajja, akahirimia hija, fala rafatha, basi asifanye jimaa. Rafatha ni kuenda kufanya jimaa, asifanye jimaa. Wala fusuka, wala asifanye vitendo vya kifasiki, ndio hayo vitendo vya kihuni kwa lugha nyingine. Wala jidala fil haji, wala mijadala katika hija. Kwa hiyo aya hii imetaja mambo hayo matatu yote, kwamba atakayejifaradhishia, faman faradha fihinna, atakayehirimia kwenye miezi hiyo alhajja, hija, fala rafatha, asifanye jimai, wala fusuka, wala asifanye vitendo vya ufasiki vya uasi, wala jidala fil haji, wala mijadala katika hija haitakikani. Hiyo ni Suratul Baqara aya 197. Warawa al-Bukhari wa Muslim, na amepokea hadithi Imam Bukhari na Muslim, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, man hajja, yoyote atakayefanya hija, walam yarfuth, na akawa hakufanya jimaa, lam yarfuth, hakufanya jimaa kwenye hija yake, walam yafsuq, hakufanya vitendo vya kifasiki vya kihuni vya maasi, basi rajaa min dhunubihi, atatoka kwenye dhambi zake, kayaumi waladatu ummuhu, kama siku aliyozaliwa na mama yake. Man hajja, atakayehiji, walam yarfuth, na akawa hakufanya jimaa, walam yafsuk, na hakufanya vitendo vya kifasiki vya uasi, basi rajaa min dhunubihi, atatoka kwenye dhambi zake, kayaumi waladatu ummuhu, kama siku aliyozaliwa na mama yake, manake atafutiwa dhambi zote kabisa. Jambo la tatu, la nne ambalo ni haramu kwa muhrim, labsul makhit, kuvaa nguo hizi zilizoshonwa.
Ikiwa ni kanzu, ikiwa suruali, ikiwa nini, hizi nguo za kushonwa hizi zilizoshona hizi. Labsul makhiti, kuvaa nguo za kushonwa ni haramu. Kalkamis, kama kanzu haitakiwi kuvaa. Walburnus, jaketi lile la kufunika kichwa, burnus haitakiwi kuvaa. Walquba, joho. Waljubba na rinkot, vitu kama hivyo kwa haji aliyehirimia hatakiwi kuvaa. Wasarawil, na suruali. Au labsi almakhiti, au kuvaa chochote kilichoshonwa, kala amama, kama kilemba haitakiwi. Wa tarbushi, na tarbushi. Tarbushi ni kofia hizo maalum tunazifahamu nafikiri, ni kofia za tarbushi. Wanahau dhalika, na mfano wa hayo, mimma, miongoni mwa kila ambacho yudhau ala rasi, kinavaliwa kichwani, ikiwa kofia, ikiwa sijui pama, haitotakiwa kuvaa muhrim. Wakadhalika, hivyo hivyo, yahrumu labsu thaubi almasbugh, inaharamika kuvaa nguo almasbughu iliyopakwa rangi, nguo yenye marangi marangi hivi, bima lahu raiha, kwa rangi ambazo zina harufu nzuri, raihatun tayyiba, zenye harufu nzuri, haitakiwi kuvaa. Kama yahrumu labsu alkhuffi, kama ambavyo pia inaharamika kuvaa hofu. Hofu ni kiatu cha ngozi ambacho hakina tundu, kinakuwa kimefunika vifundo viwili. Muhrim akiwa katika ihram yake hatakiwi kuvaa kiatu cha kuvisha kikafunika vifundo viwili. Walkhidha, na viatu vingine kina buti sijui raba. Alkhidhaa ni viatu hivi vya kuvisha vingine. Hufi ni kiatu maalum naita hofu. Kwa muhrim hatakiwi kuvaa viatu hivi ambavyo vitakuwa vinavisha mguu vimefunika vifundo viwili. Muhrim hatakiwi kufanya hivyo. Ushahidi wa hayo, fa Ali bin Umara, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Allah zimwendee na baba yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani juu yake amesema, la yalbasu almuhrimu alqamisa, hasivae aliyehirimia hija asivae kanzu, wala alamama, wala kilemba, wala alburnus, wala jaketi lile la kufunika kichwa, wala sarawil, wala suruali, wala thauban, wala nguo yoyote ambayo masahu warasun, ambayo imetiwa manukato ya waras. Waras ni mti fulani huu ambao unatoa manukato kama kwetu sisi na mwasumini au mshembeli au nini ule mwingine mlangilangi, sawa eh? Wenzetu wana mti wanaita waras. Kwa hiyo nguo ambayo itakuwa imetiwa maua ya waras itakuwa inatoa harufu. Muhrim hatakiwi kujitia manukato, ndo maana yake. Sasa itakuwa kama amejitia nini? Manukato. Hatakiwi kuvaa nguo kama hiyo iliyotiwa waras. Tuko pamoja? Wala zafaran, wala iliyotiwa zafarani, maana yake iliyokuwa na marangi rangi. Wala alkhuffaini, wala asivae hofu mbili. Tumeshasema hofu ni viatu vya ngozi ambavyo vinakuwa vyembamba kidogo. Illa, isipokuwa alla yajida alaini, asipopata ndara mbili. Hutakiwi kuvaa buti wala hofu. Unachotakiwa muhrim avae ndara, sawa, avae ndara au kiwe ni cha kuvisha hivi, lakini huku kisigino kiwe wazi. Sasa asipopata, je, hana hizo ndara, ana hiyo buti, ana hofu, hiyo hukumu nyingine kule katika sheria kwenye kanuni nasema adharuratu tubihu almahdhurat, kwamba dharura ikipatikana kisheria inahalalisha la haramu. Ilikuwa haramu kuvaa buti, sawa, ilikuwa haramu kuvaa hofu, lakini sasa hana ndara, alionayo ndo hiyo hiyo buti, ndo hiyo hiyo hofu alionayo. Ndio anasema illa, isipokuwa alla yajida alaini, kama hakupata hizo ndara mbili, ana hiyo buti tu au hofu, basi faliyaqta'ahuma, na azikate hizo hofu au buti huku nyuma huku, hata yakuna, mpaka ziwe asfala minal ka'baini, ziwe chini ya fundo mbili. Uikate buti huku nyuma huku Ishuke chini ya kaaba mbili, vifundo hivi viwe wazi, yani iwe kama ni kiatu cha kama zile unaita nini cha kuchomeka kama yebo yebo ewa aikate. Kuna maulama wengine wakasema a, wala hakuna haja ya kukata, israfu hiyo. Kuna khilafu ya maulama Wengine wakasema madhal hana itavaa ile lobuti, si ndo hana hiyo mambo ya kukata hiyo. Wakasema wengine hakuna kukata, lakini wengine wakasema ukate, wanatumia hii hadithi kwamba madhal huna ndara, basi ulionayo ni buti, una hofu, hutoambiwa utufu miguu chini, uikate ukunyuma buti yako mpaka iwe buti imepita chini ya fundo mbili. Tuko pamoja? Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Wakad ajma al-ulamau, wamekubaliana wanawavuoni wote, ala anna, ya kwamba hadha, hukumu hii ya kwamba haramu kuvaa nguo ya kushonwa, haramu kuvaa hofu, haramu kuvaa buti, hukumu hii mukhtassun birrajuli, ni hususia kwa wanaume, si wanawake. Twaelewana? Hii hukumu iliyotajwa hapa kwamba haramu, hataki muhrim kuvaa kofia, asivae sijui suruali, asivae kanzu, asivae nguo ya kushona, asivae kiatu cha kuvisha, hii ni kwa mwanamme. Maulama wamekubaliana wote kwamba hii ni hukumu kwa wanaume, si wanawake. Ama almar'atu, ama mwanamke, fala tulhaqu bihi, mwanamke fala tulhaqu bihi, hahusishwi na hukumu hizi. Walaha, yeye mwanamke anayo haki antalbasa jamia dhalika, kuvaa yote. Aweza akavaa suruali lakini ya kike, sio jinsi ya kiume. Yatavaa suruali kama kuna kanzu ya kike, lakini atavaa yeye, ana haki ya kuvaa yote hayo. Wala yahrumu alaiha, wala si haramu kwa mwanamke illa thaubu alladhi, isipokuwa yeye anaharamikiwa na nguo ambayo masahu tayyibu, iliyotiwa manukato. Yeye anaharamikiwa kwamba asije akatia nini, nguo iliyotiwa manukato. Waniqab, na niqabu, hatakiwi kuvaa niqabu, hatakiwi kufunika uso wake, kama vile mwanamme hatakiwi kufunika kichwa chake, lakini mwanamke yeye anafunika kichwa, uso wake yeye ndo hataki kufunika, kwa asivae niqabu. Walkuvazani, na asije akavaa gloves. Guvazani, hatakiwi kuvaa nini? Gloves. Mwanamme hatakiwi kuvaa nguo ya kushona, hatakiwi kufunika kichwa, asivae kofia, asivae kilemba, asivae chochote. Mwanamke anavaa nguo hizo zote, yeye hatakiwi kufunika uso, hatakiwi kufunika na viganja vyake, asije akavaa gloves. Kwa ushahidi gani? Likauli Ibn Umara, kwa kauli ya sahaba Ibn Umara radhiyallahu anhuma, radhi za Allah zimshukie na baba yake, anasema naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam an-nisaa, alikataza Mtume rehma na amani juu yake kuwakataza wanawake fi ihramihinna, katika ihram zao, anil kaffazaini, aliwakataza wasivae kaffazaini, gloves mbili, waniqabi, na niqabu, wama masal warasu, na nguo iliyotiwa warasu. Umesema warasu ni mmea fulani wenye manukato, sawa eh? Wanaita warasu. Nimetoa mfano kama kwetu na nini, mwasumini, mshembele, wengine hata hajui mshembele, wajua mwasumini tu, mlangilangi, si ndio? Wazafarani, na nguo iliyotiwa zafarani, minathiyabi, katika nguo hizo mwanamke hatakiwi kuvaa. Wala talbasu ba'da dhalika, watalbasu hakuna wala lakini watalbasu, atavaa mwanamke baada dhalika, ukitoa nguo hizo, ma ahabbati, atakayoipenda, min alwani thiyabi, miongoni mwa rangi za nguo, akitaka nguo nyeupe, nyeusi, nyekundu, asije akavaa nguo yenye marangi rangi na nguo iliyotiwa nini, waras, kwa maana ya manukato.
Atavaa ma ahabbati, atakayopenda, min alalwani althiyabi, miongoni mwa rangi za nguo, min maasfari, akivaa nguo iliyokuwa maasfari yenye rangi ya njano njano, au huzi, au nini hariri, huzi za hariri, au huliyin, au pambo lolote ambalo linakuwa lina mpambo aweza kuvaa, au sarawil, au atavaa suruali, au kamisi, au kanzu ya kike lakini, au khofi, au khofu yeye atavaa. Hadithi rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi, wal Baihaqi na Baihaqi, wal Hakim na Hakim, wa rijaluhu, na vijana wake waliosimulia hadithi, rijalu sahihi, ni vijana au ni watu waliokuwa ni sahihi kabisa. Qala al-Bukhari, akasema Imam Bukhari, walabisat Aishatu, ushahidi mwingine huo, alivaa mama Aisha athiyaba almasfaratu, alivaa nguo iliyotiwa marangi ya manjano, wa hiya muhrimatun, hali ya kuwa alikuwa amehirimia hija, alivaa. Wakalat, na akasema baada ya kuvaa hivyo akasema, la talathumu, hakuna kuvaa barakoa. Talathumu, atalathumu ni kujiziba mdomo, kile ambacho kitaziba mdomo twaita barakoa. Hatakiwi kufanya hivyo, kwa sababu mwanamke hatakiwi kuziba nini, kufunika uso. Sasa ukifunika mdomo manake tayari ni sehemu katika uso. Wala talathum, hatakiwi kuvaa barakoa. Lakini turudia tena, maana yake saa nyingine katika kusoma, twasoma sheria. Unaposoma sheria lazima uende urudi nyuma, usiende spidi mbele kwa mbele. Kanuni usije ukaisahau inayosema adharuratu tubihu almahdhurati, kwamba haitakiwi kuvaa barakoa, lakini kukitokea dharura, je, kwa mfano ndo kama ile nini ile COVID au sio, corona pengine ndo limetokea pale, mfano usije ukamwambia haramu bwana, acha mdomo wazi, ukaja ukamuua bure, itakuwa fatwa yako itakuwa ya kuua, fyatwa itakuwa sio fatwa, fyatwa hiyo. Kwa hiyo kile kilichokuwa haramu sasa kitafanyaje? Kitahalalika kufanywa kwa sababu ya dharura. Kikawaida akasema maisha, la talathuma, hakuna kuvaa barakoa, wala tatabaraka, wala nikabu, kuna kuvaa nikabu, wala talbasu thauban, wala asivae nguo yoyote biwarasi, ambayo imetiwa warasi, yale ule mtunda maua yale yenye harufu, wala zafaran, wala asivae nguo imetiwa zafarani, kwa maana ya marangi rangi. Wakala Jabir, sahaba Jabir akasema, la ara almasfara tayyiba, kasa mimi sioni kwamba nguo ya manjano kwamba ni manukato. Maana wengine wakaona kwamba nguo ya manjano maasfara haitakiwi kuvaliwa, kwa sababu ile maasfari yenyewe pia ni katika ni mapambo, ni manukato ndani yake. Yeye anasema mie sioni kwamba nguo ya maasfar kwamba ndani yake kuna tayyiba, haina upambo wowote, kwa hiyo inaruhusika tu kuvaa. Walam tara Aisha, akasema na sio mimi, hata mama Aisha hakuona basa, hakuona kuna ubaya bilhuliyi, kuvaa nguo mwanamke ambayo ni ya pambo, wa thawbul aswadi, na nguo nyeusi, mama Aisha hakuona kwamba kuna shida. Wal mauridi, na nguo ya mistari mistari, yenye mistari mistari, mama Aisha hajaona kwamba kuna shida kuvaa hizo. Wal khufi, na kuvaa hofu, lil mar'ati, lakini hakuna shida kwa mwanamke kuvaa hizo. Wa inda al-Bukhari, na kwa upande wa Imam Bukhari, wa Ahmadi, na Imamu Ahmadi, anhu, kutoka huko huko kwa Jabir, kwamba anna nabia sallallahu alayhi wasallam qala, kama Mtume amesema, la tantakibu almar'atu, asivae nikabu mwanamke almuhrima, aliyehirimia hija, sifunike uso. Wala talbasu alqufazaini, wala asivae gloves mbili. Wa fi hadha, na katika katazo hili, dalilun, linafahamisha ala ihrami almar'ati, kwamba ihram ya mwanamke fi wajhiha wa kaffaiha, iko usoni mwake na viganjani mwake. Nasema kwenye hili katazo hili linaonyesha dalili ya kwamba ihram ya mwanamke iko usoni na wapi? Na viganja vyake, kwa sababu hakutakiwa kufunika.
Lakini ihram ya mwanamme iko wapi? Kichwani na kwenye kuvaa nguo za mahita. Kwa sababu mwanamme hatakiwi kufunika nini? Kichwa, na hatakiwi kuvaa nguo zilizokuwa za kushonwa. Tuko pamoja? Qala alulama, wakasema wanawavuoni, fa in satarat wajhaha, haya mwanamke hatakiwi kufunika uso. Sasa imetokea kafunika uso wake, itakuwaje sasa? Fa in satarat wajhaha, je, imetokea kafunika uso wake, na wewe ndiyo shekhe umepewa kikundi ukaongoze kule kwenye hija, wanakutizama wewe ndio shekhe wao, wafanyaje? Fa in satarat wajhaha bi shay'in, kama atafunika uso wake kwa kitu chochote, fala ba'sa, hakuna dhambi, hakuna ubaya. Fala ba'sa, hakuna nini? Hakuna ubaya, kwa maana hakuna dhambi. Wayajuzu sitruhu, inafaa kwa mwanamke kusitiri uso. Wayajuzu sitruhu, inajuzu kusitiri huo uso, anirrajuli, akausitiri kwa sababu ya mwanamme. Aona kuna mwanamme anakuja, akafunika uso wake ili mwanamme asione. Bimidhallati, akaufunika kwa mwevuli, pengine ana mwevuli, mwanamme anakuja akajifunika kwa mwevuli, inajuzu. Wanahwiha, na mfano wa mwevuli, anaweza akafunika kwa sababu kama hiyo, kwamba pengine kuna mtu anakuja hata kiamuone. Lakini wayajibu sitruhu, itawajibika kusitiri uso idha khifati alfitna. Huku mwanzo wasema inajuzu, tufahamike, kasema inajuzu kusitiri kutokana na mwanamme kwa kutumia midhalla, mwevuli, wanahwiha, na kitu chochote kile. Wayajuzu, inajuzu. Kiambo yajuzu maana yake kufanya na kutokufanya yote ipo kisheria. Lakini huku akasema wayajibu, sasa itakuwa wajibu afunike, ile hukumu itabadilika ya ijaza. Sasa itakuwa ni wajibu sitruku kusitiri uso idha khifatil fitnati minan nadhari, kama ataogopea fitna ya kuonekana. Ikiwa anahisi kwamba hawa wakiniona hakuna shida yoyote, basi pale inakuwa hukumu ni jaiz kufunika na kuto kufunika. Lakini akihisi kwamba hawa jamaa wakiniona kutasuka fitna hapa, itakuwa sio yajuzu, itakuwa lazima afunike. Tupo jamani? Yajibu hapo. Qalat Aishatu, amesema mama Aisha, kana rukuban, ulikuwa msafara, yamuruna bina, ukipita kwetu wa wanaume huo, wa nahnu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na sisi tulikuwa tukiwa tuko na mtume rehma na amani juu yake, muhrimatu, tukiwa tumehirimia hija, tuko na mtume, misafara ya kiume inapita. Fa idha khadhu bina, wanapofika pale tulipo sisi, sadalat ihdana, alikuwa anakunjua mmoja wetu jilbabaha, baibui lake. Mabaibui jamani, yale ya zamani si anamkia huku anaweka huku nyuma, si ndio? Sasa wale wanaume walikuwa wakifika pale, wakikaribia, wanashusha lile kwa ajili ya kufunika uso wasiwaone. Hiyo kuonyesha kwamba inajuzu kufanya hivyo. Fa idha khadhu bina, wanapofika pale tulipo sawa sawa na sisi, sadalat ihdana, akiteremsha mmoja wetu jilbabaha, baibui lake, ala wajhiha, analishusha kwenye uso wake, yani kujifunika. Fa idha jawazu, wakipita, bina, kutupita sisi, kashafnahu, mtu anakunjua uso wake. Kwa wakija wanaume wanafunika, wakishaondoka wanafunua. Na hawa walikuwa kwenye ihram, kwa hiyo kuonyesha mtume hajawakataza, kuonyesha kwamba ile jambo linafanyaje, linafaa. Hadithi rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wa Ibn Majah na Ibn Majah. Wa mimman qalu bijawazi thawbi, na miongoni mwa waliosema kwamba inajuzu kujifunika nguo kwa mwanamke, Ata, Imam Ata wa Malik na Imam Maliki wa Thauri na Imam Thauri wa Shafi'i na Imam Shafi wa Ahmadi na Imam Ahmadi wa Ishaq na Ishaqa bin Rahawayhi bila shaka.
Hao wote wameona kwamba inafaa kwa mwanamke kufunika uso na pia inafaa kuvaa hizo nguo ambazo mwanamme alikatazwa. Arrajulu alladhi la yajidu al-izar, sasa mwanamme ambaye hajapata seruni, msuli wanasema wengine. So mwanamme kwenye ihram ana nguo zake mbili, ana izar ya kufunga hapa, shuka ya kufunga kwenye nyonga, na kuna ridaa ile ya kupiga rubega. Sasa mwanamme hana shuka ile ya kufunga, akakosa, hajapata, vipi? Arrajulu alladhi la yajidu al-izar, mwanamme ambaye hana izar, hana seruni ile ya kufunga, wala ridaa, wala hana ile ridaa ya juu, ile rubega hana ya juu, wala naalaini, wala hana ndara mbili. Tumeona kule nyuma kwamba mwanamme hatakiwi kuvaa nguo za kushona, hatakiwi kuvaa suruali wala jaketi wala joho wala mengineo, lakini pia hatakiwi kuvaa hofu wala kiatu cha kuvisha chenye kufunika vifundo. Sasa huyu hana shuka seruni, yani hana, wala hana ridaa, hana ile rubega ya kujifunga juu, wala hana ndara, ana eneo mibuti tu. Wamfanyaje huyu? Anasema man lam yajid al-izara waridaa, yoyote ambaye hakupata izar, seruni ya kufunga, waridaa, na hana ile rubega, au na alaini, au hana zile ndara mbili, basi labisa ma wajadahu, atavaa alichokipata. Huu ndio msimamo wa pili, eh? Tuliona kule nyuma sema hana ndara, ana buti. Msimamo wa kwanza akate buti huku nyuma ishuke chini ya kaaba mbili, sawa. Wengine nasema amekosa, atavaa alichofanyaje, alichokipata. Mimi bana nimepata yale ya Kichina marembuti, au sio bwana? Utahiji na rumbuti zile, si ndio alichopata? Akate, israfu asikate. Tuelewana? Anasema atavaa ma wajadahu, kile alichokipata. Ushahidi wa hayo, fa an ibn Abbasi, kutoka kwa Abdullah bin Abbasi radhiallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, kwamba hakika mtume rehma na amani juu yake, khataba bi Arafatin, alihutubia pale kwenye viwanja vya Arafa. Wakala, na akasema hivi, idha lam yajid almuslim izara, ikiwa muislamu hakupata seruni, shuka ya kujifunga, faliyalbas sarawi, basi na avae suruali. Ndio ile adharuratu tubihu almahdhurat. Wengine wakaja na hukumu ile ya nyuma, ile ya nyuma tulisoma hadithi huko nyuma kwamba mtu hana na alaini, ana hofu, akate hofu yake, si ndio? Kwa wale wanamsimu vile vile, mtu hana shuka seruni, si hana, ana suruali, basi nao pia aifumue. Afanyeje? Sio avae vile vile kwa msimamo ule wa wale, aifumue suruali yake iwe kama nini. Lakini wengine wanasema Mtume alisema hana avae suruali, si ndio alionayo? La yukallifu Allahu nafsa illa la yukallifu Allahu nafsa illa ma ataha, Allah halazimishi nafsi ila kwa kile ilichompa yeye. Kapewa suruali ndio alopewa, alojaliwa nayo, hana nyingine, atavaa suruali, atakula vutufa na suruali lake. Asema faliyalbas sarawil, avae suruali. Wa idha lam yajid alaini, na kama hakupata ndara mbili, basi faliyalbisil khuffaini, na avae hizo khofu mbili, wala hakati. Hadithi rawahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim. Haya, hadithi hii imepokewa na Imamu Ahmadi na Imamu Bukhari na nani na Muslim. Ile Bukhari na nani na Muslim, au mshasahau ile iliyosema akate ndara za akate hofu zake mbili, ile imepokewa na Bukhari na nani na Muslim. Hii imepokewa na Bukhari na Muslim na Ahmadi. Sasa utasema moja dhaifu, eh? Maana yake tuna tabia hizo.
Kishaona la kufanya hujui, unadhoofisha moja, sema ile dhaifu, na kuna dhaifu hapo. Haya, tunakwenda wa fi riwayatin li Ahmadi, na katika riwaya nyingine Imam Ahmadi, ana Amr bin Dinari, ambayo imepokewa na Amr bin Dinari asema anna Aba Sha'thai, hakika Baba Sha'thai akhbarahu, alimueleza an Ibn Abbasi, kuhusiana Ibn Abbasi, annahu, kwamba Ibn Abbasi samia an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimsikia Mtume rehma na amani juu yake, wa huwa yakhutubu, akiwa na khutubu, yakulu, akisema kwenye khutuba yake hivi: man lam yajid izaran, asiyekuwa na msuli. Siyekuwa tukisema msuli mara mtu atafahamu nguo, nguo hiyo seruni. Wa wajada sarawil, lakini akapata suruali, faliyalbisuha, na aivae hiyo suruali yake. Wa man lam yajid na alaini, na asiyepata ndara mbili, wa wajada khuffaini, akapata hofu mbili, faliyalbisuhuma, na azivae hofu zake, zitatosha hizo hizo. Asema kultu, mimi nikauliza, walam yakul liyaktahuma, alisema avae hofu mbili, hakusema kwamba azikate. Maana kule kuna hadithi sema akipata hofu azifanyeje? Azikate, si ndio? Sasa msimo sema nilimuuliza Ibn Abbas, alisema kwamba Mtume kasema aliyekosa na alaini avae hofu, avae hofu. Kultu, nikasema kwamba Ibn Abbas, walam yakul, hakusema siku hiyo kwamba liyaqta'huma, hizo hofu azikate huku nyuma, hakusema. Qala Ibn Abbas akasema la, hapana, hakusema akate, avae hivyo hivyo kama zilivyo. Wa ila hadha, na kwenye hukumu hii ya kwamba mtu kakosa seruni avae suruali alionayo, kakosa ndara avae hofu, wala hakuna kukata. Dhahaba Ahmadi, ndivyo alivyokwenda Imamu Ahmad lilmuhrimi, kwa mtu aliyehirimia. Akasema labsul khufi, atavaa hofu wa sarawi na suruali. Kwa yupi? Lilladhi la yajidun alaini, kwa yule asiyepata ndara mbili, walizar, na asiyepata seruni. Ala halihima, katika hali zao hizo mbili, kwamba hana suruali, hana suruali, hana izar, hana ridaa, lakini ana suruali na ana hofu, basi atavaa hizo hizo. Amesema hivyo Imamu Ahmadi istidlalan bihadithi Ibn Abbasi, kwa kutumia dalili ya hadithi Ibn Abbas hiyo tulioisoma hapo, wa annahu, na kwamba la fidyata alaihi, tena akifanya hivyo hakuna fidia atakayotakiwa kutoa, kwa sababu wengine wamesema ukikosa izar ukavaa suruali ambayo ilikuwa ni haramu, sawa utavaa, lakini unatakiwa kutoa fidia, uje uchinje mnyama. Wengine wakasema hivyo. Twaelewana? Imamu Ahmadi anasema hakuna fidia kwa huyu mtu ambaye kakosa hichi kitu, atavaa suruali, atavaa hofu na hakuna fidia kutoa. Wadhahaba jamhuru ulama, na wakaenda jamhuri ulama, maulama wengi wakasema ila ishtirati qat'i al-khufi, wao wakaona kwamba lazima sharti akikosa champali, akikosa ndara, ana hofu, lazima aikate hofu hiyo, duna alkaabaini, aikate chini ya fundo mbili. Kwa nani? Liman lam yajid alaini, kwa yule asiyepata ndara mbili. Kwa nini? Wakasema lianna alkhuffa, kwa sababu hofu yasiru bilqat'i, itakuwa kwa kushakuikata, kwa kuikata inakuwa kanna alaini, inakuwa tayari ni kama ndara tu mbili. Kwa hiyo wakati jamhuri wanasema akate ile hofu yake, na suruali jafanyeje? Afumue, kwa mujibu wa hawa jamhuri Uwe na nini lile itakuwa si suruali, itakuwa ile nini, hafu, na sio hafu, maana mpaka uke ufumue upate kujifunga tu kama izari vile basi. Naam, hata yakuna asfala min alka'bayn.
Ndipo hapo eh? Hapana, yasiru bilqat'i kanailaini, zinakuwa hofu kwa kuzikata zinakuwa kama ndara mbili. Kwa ushahidi gani? Li hadithi bin Umar almutaqaddam, kwa hadithi ya Abdallah bin Umar iliyotangulizwa au mutaqaddim au iliyotangulia. Sahihi ni vipi? Almutaqaddam au mutaqaddim, iliyotangulizwa au iliyotangulia? Sema mutaqaddam ismu maf'ul, eh? Mutaqaddim ismu fa'il. Kwa hiyo iliyotangulizwa, iliyotangulia yenyewe. Na kuna khilafu za maulamaa hata kwenye vitabu tunaposoma tupo eh? Kuna tunachukulia chukulia tu, tunasema vijana chukulia fair fair, lakini wengine wana mjadala mkubwa. Tunasoma vitabu, unakuta unaposoma kitabu kuna kitu kinaitwa muqaddima. Ni muqaddima au muqaddama? Tumezoea kusoma nini? Muqaddima. Lakini je, usahihi ni muqaddima au muqaddama? Ukisoma muqaddima tulivyozoea manake kilichotangulia, au sio? Muqaddama kilicho. Sasa sahihi ni vipi? Ukaenda ukisoma tu mbele za watu, kwanza ukianza tu muqaddima anaweza akakutia shida. Vipi muqaddima? Umejitanguliza wenyewe, sio? Haya, sie tusitiane shida hizo. Kwa hiyo na hapa hadithi muqaddama au muqaddim, mutaqaddam au mutaqaddim, hadithi ambayo imetangulizwa, mimi nasema iliyotangulizwa mutaqaddam, imetangulizwa kusomwa hapa nyuma kwa ushahidi wa hadithi hiyo, basi wanaona kwamba iko hivyo. Lima rahu Jabir, ndio hiyo hadithi ibn Umar almutaqaddam, kwa ushahidi wa hadithi ya Abdallah bin Umar iliyotangulizwa kwamba lazima akate, sawa. Wa fihi, na kwenye hadithi hiyo imekuja hivi, illa isipokuwa alla yajida na alaini, asipopata ndara mbili, faliyaqta'huma, basi azikate hizo hofu, hata yakuna, mpaka ziwe asfala min alka'baini, ziwe chini ya fundo mbili. Hadithi ilikuja hivyo. Kwa hiyo ndio maana wakaona bora akate. Jamhuri wamechukua hiyo hadithi. Wayara al-ahnaf, lakini mahanafia wao wameona shaku sarawil, sema a we bwana, huna rida, huna izar, una suruali, shaku sarawil, uipasue suruali yako, sio ukapiga suruali lako hivi, pasua suruali yako, ukiinama tena utajua mwenyewe. Sarawil wafatakaha, na aifumue kwa nani? Liman la yajidil izar, kwa yule asiyepata seruni. Hanafia wao wanaona haitakiwi kuvaa suruali. Sasa je, sina mie izar na suruali, uifumue suruali yako, sawa? Ufumue suruali yako, chane ufumue ili upate izar. Liman la yajid izar fa idha labisaha ala haliha, anasema akija akiivaa kwenye hali ile ile hajaichana na kuifumua, lazimatuhul fidia, atalazimikiwa aje atoe fidia, manake aje achinje, sawa. Lazimatuhul fidyatu alayhi, itamlazimikia aje atoe nini? Fidia. Wakala Maliku wa Shafi'i, na akasema Imam Maliki na Imam Shafi wao rahimahumullah, wanasema la yufattiku sarawil, wao wanasema bwana suruali usiichane bwana. Imam Maliki na Imam Shafi sema hakuna kuchana suruali. We madhali huna una suruali usichane. Wayalbasuha ala haliha, ataivaa hivyo hivyo kwa hali yake hiyo hiyo. Tuelewana jamani? Hawa wao msimamo wao kwamba mtu kakosa izar ana suruali, hawa ndio wale wenye msimamo kwamba atahiji na suruali yake, wala hana haja ya kuchana suruali yake.
Amekosa ndara, ana hofu, atavaa hofu yake, hala hana haja ya kukata hofu yake. Lakini wakihanafi wao wanasema ukikosa izari una suruali, suruali yako uipasue ufanye izari. Umekosa ndara, una hofu, hofu utaikata chini ya fundo mbili. Na ikitokea hukuchana hiyo suruali yako ukavaa hivyo hivyo, utawajibikiwa na fidia kihanafia. Wala fidyat alaihi, kishafi na kimalikia hakuna fidia. Utahama wapi? Mara wahama msimamo eh? Utaweza ukahama dhehebu mara moja ukaazima. Maana tuseme mfano wewe ni mtu wa kihanafia, au sio? Ushakwenda kuhiji sasa, umpata suruali huna jingine, alafu unajua suruali yangu mtoboe sasa, mpasue, au sio? Alafu kama sikupasua sasa itabidi nikihiji hivi hivi nje nichinje mbuzi au kondoo. Wakati kuna madhehebu hapa, kuna basi moja ukipanda hivi unaondoka na suruali yako, hakuna fidia. Wafanyaje wewe? Utasema jamani, nisameheni kwa hapa eh? Hapa mimi nadandia gari hii huku. Kwa nini hakuna fidia? Imam Shafi na Imam Malik wanasema lima rawahu Jabir, wao wanakamata ushahidi wa hadithi ya Jabir ibn Zaidi iliyopatikana an Ibn Abbasi, kwa Abdullah ibn Abbasi radhiallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehema na amani yake kala alisema, idha lam yajid izaran, mtu kama hakupata seruni, falyalbis sarawil, na avae suruali. Wa idha lam yajid nalaini, na akikosa ndara mbili, falyalbas alkhuffaini, na avae khufu mbili. Waliyaqta'huma, na azikate, asfala min alka'baini, chini ya fundo mbili. Hadithi rawahu an-Nasai, imepokewa na Imamu an-Nasai bisanadin sahihi, kwa mategemezi sahihi. Kwa hiyo hadithi imetaja aliyekuwa hana seruni avae suruali eh? Aliyekuwa hana ndara avae hofu, ila hofu akasema afanyeje? Azikate, hakusema suruali ikatwe pasuliwe. Kwa hiyo anasema rawahu an-Nasai, imepokewa na Imamu an-Nasai bisanadin sahihi, kwa mategemezi sahihi. Fa idha labisa sarawil, mtu akivaa suruali, wa wajada al-izar, mtu alivaa suruali kwa sababu hana seruni, bahati nzuri akapata izara, sasa seruni ikapata, lazima hu khalaahu, itamlazimikia aivue suruali avae seruni yake. Fa idha lam yajid ridaa, kama hakupata ridaa lile la juu lile tunaita rubega, lam yalbas alqamisi, hatovaa kanzu, sio ukavaa kanzu. Kwa umekosa ile ya juu rubega, basi huvai kanzu. Lam yalbis alqamis, hatovaa kanzu. Kwa nini? Liannahu yartadi bihi, kwa sababu hiyo kanzu anatakiwa ajifanye ridaa, ajifanyie nini ile rubega kwa hiyo kanzu. Wala yumkinuhu an yattazira bisarawil, na haitawezekana yeye kufanya izari kwa suruali, kwamba suruali ndio aifanye izari halafu kanzu ndiyo aifanye rubega, itakuwa shida hiyo, maana hiyo suruali itakuwa sijui imefikia wapi.